Kibet, tusemezane kweli, usimamizi wa ligi kuu ya Uingereza, marefa viwango vyao vimeshuka.
Sana, hata si sana, ni zaidi ya sana. Nafikiri waje wasome African Cup of Nations, kombe la Afrika, waje wamtafute Mahmoud Mohamed wa kule Sudan, hata yule Mahamad wa kule Chad,
Mbona unaenda mbali? Mbona useme urefu wetu wa Kenya?
hata Peter Waweru hapa. Waje tu tutawapa.
Profesa hapa, kuna profesa hapa refa.
Hata nafikiri ligi ya Kenya angalau ipo juu kidogo kuliko ligi yao
Ni kwa nini, ni yapi ambayo amechangia pengine kusuasua huku kwa marefa? Manake wana mitambo ya kisasa, wana elimu, hamasisho. Ni nini ambacho kinawatatiza marefa hawa?
Maamuzi wanakwenda wanafanya maamuzi na hisia fulani. Unaona wale marefa wengi, iwapo kama mara ya mwisho tukikutana na mchezaji fulani, mimi nilikukosea kama mchezaji, wewe ni refa, unaichukulia sana, unaiweka moyoni wakati unafaa kuwekwa uwekwe pengine angalau usawa. Ndio hivyo. Pili ni kwamba wale marefa ambao wapo katikati ya uwanja kama Paul Tierney jana, sikutarajia. Mimi huwa natarajia mara nyingi Anthony Taylor afanye maamuzi kama yale na labda mwingine kama zile Howard Webb, lakini kinachonishangaza ni kwamba yeye anawasikiliza kwa sababu jana John Brooks ndio alikuwa kwenye kiwambo cha VAR kisengere nyuma.
Yeah.
Yeye anasikiliza tu, akwendi kwenye television aangalie kwamba kuliendaje ama kumeendaje, kwa sababu jana penalti zilikuwepo mbili upande wa Chelsea.
Haendi kwenye
Moja ilikuwa ya Conor Gallagher mchezo ukianza, pili ilikuwa ya Christopher Nkunku.
Utacha tulinyimwa ni utache mwelekezi hata
Kwa hivyo hapa waje AFCON, waje ile benchmarking, waje tuwafunze kwa sababu pale Afrika ndio mimi naweza kubali kwamba ile labda Conor Gallagher si penalty, kwa sababu sisi tumezoea mpira wa muhogo, mpira wa sima, si wa kama kule Uingereza.
Benchmark kweli kabisa.
Lakini zaidi ya yote nafikiri kwanza hisia, pili ni kwamba kuna wale ni mashabiki wazi wa timu fulani, mashabiki kule nyuma wa Webb alikuwepo shabiki wa United, Mike Dean alikuwa ni shabiki wa Tottenham Hotspur pamoja na Newcastle. Kwa hivyo wanafanya ikihisia kishabiki hapa. Nafikiri hata fainali, naangalia sana fainali ya Carabao, Chelsea dhidi ya Liverpool tarehe 25 mwezi huu, nakuwa naangalia sana. Nafikiri waje watafute Peter Waweru, watafute Cheruiyot hapa Kenya, waende wasaidie.
Au sio? Haya, kwa haraka haraka tu Liverpool na Chelsea, pengine mchuano huo Chelsea waliupotezea wapi? Mapungufu yalikuwa wapi? Manake mchuano huo Nunez nusura afunge kama mabao mengine, manake unaona alipoteza mabao mawili.
Nilichoomba Mungu
Aligonga mtamba panya mara mbili haswa.
mara mbili. Nilichoomba Mungu, niliomba sana isifike 1 2 3 4 5 6 7 wiki moja. Niliomba sana nikaambia Mungu alhamdulillah, nashukuru wiki moja.
Lakini Kibet, wewe hujanijibu swali langu, nauliza.
Na tunaendelea
Chelsea walipotezea huu mchuano wapi?
Walipotezea safu wakati ambapo kocha hapa, kocha nitamlaumu mapema, Pochettino, huwezi ukaanza dhidi ya Liverpool na false nine kwa sababu alimwanzisha Cole Palmer, walikuwa wanabadilishana na Raheem Sterling.
Pochettino.
Una Nkunku, unaweza ukaangalau ufanye maamuzi tu kwa mara moja, mlete Nkunku kipindi cha kwanza, kipindi cha pili una Armando Broja, yule ndio mchezaji ambaye ni namba 9 ambaye amepitia kwa akademia, ameelezwa jinsi ya kufanya, kwa sababu ukiangalia offside zilikuwepo nyingi sana upande wa Chelsea pia kabla ya kipindi cha pili, Nunes upande wa Liverpool. Kwa hivyo inatakikana kama ni namba 9 mweke namba 9. Cole Palmer ni mzalishaji kwenye safu ya kati, wewe unakwenda kunamweka kule mbele, hana mtu wa kusaidiana na mchezaji Raheem Sterling. Noni Madueke umemleta. Noni Madueke si mtu wa kuanza mchezo, ni mchezaji wa kuja kama nguvu mpya, kuleta mawazo mapya kwenye timu.
Jamaa kusoma. Haya, tuangalie jedwali kwa haraka haraka, matokeo haya yanaashiria nini? Tuangalie jedwali ligi kuu ya Uingereza, Liverpool wapo kidedea, jumla alama 51 sasa, ambapo ni alama ngapi? Alama 5 mbele ya Manchester City, japo hawa na mchuano mmoja kibindoni. Kwa hivyo akitoa ushindi itakuwa ni ukiongeza 3 hapo itakuwa 49, itakuwa alama mbili. Arsenal wapo katika nafasi ya tatu. Tottenham Hotspur wapo katika nafasi ya 4, jumla alama 43, alama 3 nyuma ya Arsenal. Alafu Aston Villa wanafunga udhia timu tano bora ligi kuu ya Uingereza. West Ham ni nafasi ya sita. Ndio tunaanza kuingia katika mabano ya alama 35, alama 30. Maanake unaona 35 West Ham, Newcastle United 32. Huyu ana mchuano mmoja kibindoni huyu Brighton, baada ya kucheza kushindwa ana alama 32, au sio? Manchester United na mchuano leo.
Lakini huyu Manchester United atakuwa amecheza ngapi? Amecheza mechi 21.
22.
Kwa hivyo ana alama 30.
Yes.
Kwa hivyo nilikuwa nasema Newcastle United, Brighton, Manchester United wote wako katika mabano ya 32, 32, 32.
32.
Chelsea wapo katika nafasi ya 10, jumla ya alama ngapi? Alama 31 kutoka na mechi 22. Wolves wana mchuano na Manchester United, wapo watatoa ushindi, watapanda hadi nafasi, watapanda hadi ukurasa huo mwingine, maanake watakuwa na jumla ya alama ngapi? 30, 38. Wanacheza, wako katika ugao wa Molineux na Manchester United. Fulham nafasi ya 12, Bournemouth, Crystal Palace, Brentford wapo katika nafasi ya 15, jumla ya alama 31. Tuangalie ukurasa wa mwisho, timu ambazo zinasuasua, timu ambazo zinakodolea macho shoka la mchujo: Nottingham Forest, Luton Town, Everton, Burnley, Sheffield United. Hii Everton tumeweka hiki kidude kwa nini? Kwa sababu ilidondoshwa alama 10. Hiyo kesi bado ipo, si ndio?
Bado ipo na iwapo labda watarejeshewa watapanda mpaka
Iwapo watazirejeshewa hizo panda hadi ukurasa mwingine, maanake alama 10 itakuwa alama 28 hapo, si ndio?
28.
Haya, tuangalie mechi za leo kwa haraka haraka, nani atakutana na nani? Na twende haraka haraka hapa, West Ham dhidi ya Bournemouth. Kibet.
West Ham ushindi, kwa sababu hapo nyumbani kupata ushindi London Stadium. Najua namkosa sana Mohamed Kudus ambaye bado hajarejea. Fikiri atarejea labda kipindi cha pili, labda akija, labda akifika mapema ndio atawapa ushindi dhidi ya Bournemouth.
Wolves dhidi ya Manchester United wapo nyumbani hawa. Hawa jamaa wamekuwa kisuasua, Marcus Rashford jamaa la happy, sherehe sherehe. Sasa ni kana kwamba Marcus Rashford anatongozwa na Arsenal. Kuna hizo tetesi.
Mahaba mahaba hivi. Wolverhampton kwa sababu mara ya mwisho nafikiri United walishinda kwa sababu ARF aliegemea sana upande wa United kusema kweli. Leo Wolverhampton licha ya kukosa mchezaji Hwang Hee-chan ambaye anahudumia taifa la Korea Kaskazini Kusini.
Dimba la Asia kule bara Asia.
Nafikiri Wolverhampton hapa ushindi finyu kabisa 1-0 dhidi ya timu ya Manchester United kwa sababu wapo ugenini ndani ya Molineux Stadium. Mbwa kweli ni mbwa mwitu.
Au sio? Naam, tuende katika ligi ya Hispania maarufu kama La Liga. Barcelona walitoa ushindi japo finyo sana lakini muhimu sana, alama tatu hizi, bao 1-0 dhidi ya Osasuna.